Mimi kama mkulima, miongoni mwa vitu ambavyo vimenishawishi hadi kuleta mazao yangu kwenye hilo soko, kwanza kuhusiana na bei. Ukiangalia bei ya mtaani iko chini sana, ni 400, 450 wastani hadi 480. Kwa hiyo obvious bei iko chini. Ukiangalia bei ya hapa ambayo serikali inanunua ni shilingi 700 kwa kilo. Kwa hiyo ukifanya comparison miongoni mwa hizo bei, soko la hapa bei iko juu. Kwa hiyo kupitia hicho kitu tunaishukuru serikali kwa kutujali sisi wakulima. Kwa hiyo that's why nimeshawishika kuleta mzigo wangu hapa.
Serikali mimi naiomba kwa sababu ili tuweze kulifikia soko la kimataifa lazima mazao yawe bora, na ili tufikie kwenye ubora huo serikali inatakiwa iongeze maafisa ugani kwanza watufikie kwa wakati, tuweze kuzalisha kitu ambacho kinaendana na soko, lakini pia bei. Ili kuweza kulifikia soko zuri inatakiwa kitu kutoka shambani kihudumiwe vizuri na hatimaye sokoni kifike kikiwa kizuri.
Uzuri wa mizani hii inatupa ripoti kwa wakati, yani tunapopima tu pale pale tunapata imeconnectiwa kwenye simu zetu. Ile moja unapopima tu ripoti inakuja kwenye simu yako kwa umepima moja mpaka idadi zinazoishia kuanzia kwanza mpaka mwisho, la kwanza. La pili, kuwa usumbufu la kusema sijui receipt au haupo, maana yake unapata moja kwa moja connect, unaunganishwa moja kwa moja kwenye simu yako. Ni kama vile tunavyosema simu benki au sijui tutumie mzani benki sijui nini, lakini ni moja kwa moja direct. Changamoto ya mizani ya zamani inachukua muda sana kupima. Hii ni rahisi, ukishaweka, ukishaseti, ukishajaza mzigo wako inasoma kile ambacho kinahitajika.
Changamoto zipo ndogo ndogo kwa baadhi ya wakulima ambao bado wanachanganya mahindi ya mazuri na yale ambayo yameoza. Na jukumu letu sisi ni kuwasimamia kama wanavyoona, wanachekecha na kuchambua, kutoa maozeo katika kutenganisha mahindi yasiyotakiwa na ambayo sisi tunataka kuyanunua. Changamoto hii imepungua kwa kiasi kikubwa tofauti na miaka ya nyuma ambapo kwa kiwango kikubwa wananchi sasa wanachambulia mahindi yao shambani, tofauti na zamani ambapo walikuwa wanachanganya, wanavuna kwa kuchanganya mazuri na mahindi mazuri na yale ambayo yameozea. Lakini wapo wachache ambao bado wanaendelea na tamaduni zile zile za wanapovuna wanachanganya mahindi mazuri na yale ambayo yameoza.